Lakini tumeona changamoto ambazo tumezisikia hapa kwenye taarifa: magonjwa, wadudu, mifugo, mabadiliko ya tabia nchi. Yale magonjwa najua wataalamu mpo, maafisa misitu na watu wa TFS, tuangalie namna ya kuweza kuitibu. Lakini kuhusu mifugo inayozurura, maana kuna wachungaji na waswagaji na wazururishaji wa mifugo, lakini na wale wafugaji wote tunatambua kwenye eneo la mji kama hili. Waheshimiwa wenye viti wa mitaa tulikubaliana, na bahati nzuri tulitambua wote wilaya na tukafanya nao kikao, tukakubaliana kwamba utaratibu wa kufuga hapa mjini ni kufungia mifugo, kata majani wapeleke zero grazing, ili tuweze kuhifadhi mazingira ambayo tunayo, sio miti peke yake, hata mazingira. Kuna watu wamependezesha miji yao hapa, wametengeneza garden, wewe unaenda kuchungia, si sawa. Lakini miti hii ambayo tunaipanda kwenye vitalu na tunao target kwa mwaka ni zaidi ya miti 150,000 lazima tupande, lakini tuwe na survival rate ambayo iko reasonable. Ni miti mingapi natakiwa imekufa? Itakuwa ni jambo la hovyo kama tunapanda miti kwenye target tuliyopewa alafu yote inakufa. Haiwezekani, haiwezekani, kwa sababu tumesema miti ni uhai, si ndio? Maana yake tunajiua si wenyewe. Ukiitunza na yenyewe itafanyaje? Watoto wamesema hapa tunapata hewa safi, tunaboresha mazingira, tunapata uchumi, si ndio? Kwa hiyo niombe kwa wilaya nzima nielekeze, ni marufuku mifugo kuzurura. Hata ukienda Dar es Salaam pale maziwa yako mengi tu na watu wanafuga wengi tu, lakini huwezi kukuta ng'ombe zinazurura Kariakoo, Sinza, haipo. Watu wamefuga kwa utaratibu wa zero grazing kwenye mji. Kwa hiyo niombe wenye viti wa mitaa, usisubiri mkuu wa wilaya akamate mifugo kwenye maeneo yako. Ukikuta mifugo inazurura nje ya utaratibu hapa mjini, kamata, na sheria tunayo. Mkurugenzi sheria unazo, TFS sheria unazo, ili tuendelee kuyatunza haya mazingira, tuendelee kupendezesha mji wetu. Lakini wakati mwingine hata mifugo inapozurura kwenye mji inasababisha hata ajali. Kuna watu wanagonga wakiwa kwenye bodaboda, wanagonga ng'ombe, wanagonga mbuzi. Hatuwezi kukubali. Niwatake wale ambao mnasimamia sheria, simamia sheria. Na bahati nzuri tumeshakubaliana na tumeshaongea, wenye mifugo wafungie nyasi, kata mahali popote, nyasi ziko nyingi, kata nenda kalishe mifugo nyumbani, ili hii miti ambayo tunaipanda leo na hawa watoto ikue na tuone matokeo. Hawa watoto kesho watakuja kuona hii miti ambayo wamepanda wao, wasije wakaja kuona hakuna tena miti, mifugo imekula. Na mwenye mifugo anajulikana, tunaye na sheria tunazo, hatutakubali. Kwa zoezi hili tunapoazimisha, ndipo tunapoanza zoezi lingine baada ya maadhimisho. Tutakapokuja maadhimisho yajayo, lazima tupate idadi ya miti ambayo imekuwa kwenye ile survival rate ambayo tunayo kwa mujibu wa sheria. Ni mingapi imekuwa? Ni lazima tufanye follow up. Ni mingapi imekufa na ni kwa nini imekufa? Lazima tuwe na sababu. Zile sababu za kimagonjwa, naamini wataalamu mpo, mtakuja na solution. Zile sababu za mifugo kuzurura ambazo tumezisikia hapa, tuna uwezo wa kudhibiti. Kama kila mwenyekiti wa mtaa, kila mwenyekiti wa kijiji atasimamia eneo lake, apata kuwa na mifugo inayozurura. Lakini sio miti tu, hii mifugo inayozurura barabarani inatuharibia hata hizi barabara ambazo leo hii tunakuta madaraja yanakatika, leo tunakuta barabara zimechimbika, ni kwa sababu tunapitisha mifugo kwenye barabara, na tunatambua tunatumia gharama kubwa sana kujenga barabara hizi. Lakini ipo tabia nyingine ya wananchi kuchimba mchanga kwenye maeneo ya mito, hasa karibu na madaraja. Halafu mvua kubwa zimekuja, tunaona madaraja yanavunjika. Ni uharibifu wa mazingira. Yote ni uharibifu wa nini? Na nitumie nafasi hii kutoa maelekezo kwa wilaya nzima, wale wote wanaoishi kando kando ya mito, zile mita 60 waondoke, kwa sababu tumeingia kwenye msimu wa mvua nyingi. Tulinde na maisha yetu. Watoto, mmenisikia vizuri? Ukiona unakaa karibu na mto, mwambie baba tuondoke. Mvua inaweza kaja usiku, yakatokea mafuriko, yakatubeba mkafa. Nimeeleweka vizuri? Wakati wewe umelala mvua inanyesha. Kwa hiyo niombe kwa wilaya nzima, Wale wanaoishi kando kando ya mito, badala yake yale maeneo tuyapande miti hii ambayo tunaendelea na hii kampeni, ili kulinda yale maeneo dhidi ya mmomonyoko wa udongo, kama binti yetu alivyosema hapo. Tukipanda miti inazuia mmomonyoko wa udongo kuliko kulima, kufanya shughuli zote za kibinadamu katika maeneo hayo. Tuendelee kupanda miti kila siku ichwayo. Kwa hiyo hatutarajii tutapita kwenye shule tutakuta kuna eneo la wazi na tukia kupandwa miti, miti haijapandwa. Tupande kwa ajili ya manufaa yetu, kwa ajili ya maisha yetu, kama watoto wetu walivyosema. Niwapongeze sana walimu, mmewafundisha vizuri watoto, wanaelewa umuhimu wa miti, wanaelewa ni kwa nini tunapanda miti.